Sababu ya sisi kuja pamoja, wananchi walisimama, wana Gen Z wengi, na wewe mwenyewe uliongea ukasema hawa vijana ni wetu, hawa watoto ni wetu. Wale ambao walikuwa wameumia, wamekufa katika maandamano yale, serikali yako itafanya compensation. Na kuomba Mheshimiwa Rais, hapa hapa Butere, yani Butere tulizika mmoja hapa. Sisi viongozi hatukukubaliwa kuongea huko. Mimi, Savula, kina Boni Khalwale tuliambiwa hakuna kuongea hapa. Nataka niulize Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwa sababu umeleta serikali ya umoja. Tunaomba tukielekea mbele tukue pamoja, tuijenge nchi. Hakuna nchi kama ingeenda chini, hata sisi hatungekuwa tunakaa hapa. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu umeamua kwamba Kenya tuwe pamoja, twende mbele. Juzi ulikuwa kule Kisii. Mimi nataka niseme watu wa Kisii, wa Nyanza, wa Western kama region moja, lazima tusimame tuhesabiwe. Siku nyingine mzuri hapa mbele, Mungu akipenda, ndugu zetu wa Central mmekuwa uongozini. Mheshimiwa Rais, ukimaliza kipindi chako wewe kubali hii kiti irudi pande hii. Ama namna gani? Ni wangapi wanasema namna hiyo? Nione kwa mkono. Kwa hivyo tunajipanga hapa mbele. Western mpo? Wana ODM mko hapa? Mheshimiwa Rais, wana ODM ni wengi hapa. Kwa hivyo wewe utawasalimia vile unavyojua. Nikirudi Kisii nipeleke salamu zenu. Nimalize kwa kusema hivi, kuna waungwana wenzetu, baba anaenda kule AU. Nimesikia kuna watu wanasema, oh, sisi sasa ndio viongozi wa Azimio. Mimi kama deputy party leader, mimi ndio nitakuwa kiongozi wa Azimio. Kwa hivyo relax. Wacha sisi, hakuna serikali tuko ndani. Tumesaidia Mheshimiwa Rais kuendelea mbele, lakini kama ODM na Azimio tuko. Kwa hivyo nawaambia relax. Baba bado hajaenda, akienda sisi tuko. Tutaendelea na chama cha ODM. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Simba Arati. Sasa ningependa kumkaribisha Gavana wa Siaya.